After all what Mama Samia Suluhu has done, baada ya mauaji yote na mambo yote ambayo yamefanyika, sasa hivi she is regretting. Sasa ndiye anakaa ina kona, anajiuliza maswali yenye hayana majibu. She is trying to make sure that the ends meet. Lakini unfortunately already kama ni kuyakanyaga ameshayakanyaga, na huo ndio ukweli. Badala ya kujificha behind the corners, inakuwa ni heri Mama Suluhu Hassan hatokee aseme kile kilicho moyoni, because if you understand well the constitution of Tanzania, na ukijaribu kuangalia ile sheria ambayo wanatumia, as long as president ametangazwa, rais ametangazwa, huyu ndiye rais na ameapishwa, there is nothing that you can do. To wananchi wakiamua, because hiyo nchi si ya mtu binafsi, na huo ndio ukweli. Hiyo nchi si ya mtu binafsi, hiyo nchi ni ya wananchi. Wakiamua watumie hata ways ambazo si sahihi za kuriot na kumake sure wanafika huko wanamkataa kabisa, anaweza akaondoka. That is a way ambaye anaweza akaondoka. But according to the constitution, according to ile sheria yao, hakuna koti utakayompeleka na hakuna chochote utakachokifanya as long as ameapishwa. Lakini Mama Samia Suluhu looking around, amejaribu kuangalia hapa na pale, ameona things are not good na mambo si mzuri, na ikiendelea hivi atakuwa ameng'ang'ania kweli hiyo kiti, lakini atakaa hapo na uchungu ambaye hawezi kuwithstand na hataweza, because the forces, ile nguvu ambayo inamsukuma ni nguvu ya ajabu, na ndio maana ameamua kusurrender. Na ukiona, kwa sababu yeye huyu mama dikteta, of course kichwa yake ni ngumu na hana ile moyo ya kusema no, because this and this has happened, let us do this. Ametuma Emmanuel Nchimbi ambaye ni makamu wake, na ile statement ambayo ameweza kuput across na yale mazungumzo ambayo yameweza kuwa hapo, Emmanuel Nchimbi hajaficha, amesema haya yote yametoka kwa Mama Samia, na anasema she is very ready kwa mazungumzo ya maridhiano. Yes, there is no problem with that, but kuna a lot of questions that are associated with haya maridhiano ambayo anazungumzia kuhusu. One, kuna watu ambao wamekufa. There are many people who have died. Lakini Mama Samia na serikali yake inakataa. Ati hakuna vifo ambavyo vimefanyika, na wengine wanakubali from the same same government. Sasa swali ni, what are you going to do with the families ya hawa wapendwa ambao wamekufa? That is the main question ambayo Mama Samia anafaa kuulizwa. Because ni sawa ambia, when doing a dialogue, mnapokaa chini mfanye maridhiano, ni lazima mambo yote yaangaliwe. Zile vifo ambazo zimefanyika zitaangaliwa. Wale watu ambao wameshikwa na kuwekwa gerezani bila makosa yoyote lazima yaangaliwe. People have been charged. Mtu ameambiwa aende alipe elfu kadhaa, mamilioni kadhaa, kisha na maana kuna makosa ameekelewa, na ukiangalia hajafanya hiyo makosa.
What are you going to do with all these things? Yes. If all goes to the dialogue, kwa sababu already wameshaulizia that dialogue. Na ukiona wamefika to a point of requesting for a dialogue, it's as if Mama Samia mwenyewe ameangalia vile nimekwisha kukuambia, ameona there is nothing she can do because upinzani iko kila mahali, and the moment ataendelea kusukuma on, kupress on, Watanzania wako wanaweza tulia because of that fear ya kuogopa that tunaweza enda kuuliwa, tunaweza fanyiwa hivi na vile. Lakini remember, bado wanaendelea kupaza sauti polepole, either kwa mtandao ama mahali popote pale, na hapo ndio utapata matokeo ya hayo yote. Hakuna mwekezaji atakayeingia Tanzania. Watalii already wametoroka Tanzania, na kama kuna mwenye alikuwa amepanga aende Tanzania Disemba hii kujivinjari, safari zimekatizwa, hawaji tena. Na hiyo inamaanisha nini? Uchumi ya Tanzania itaendelea kusoroteka, itaendelea kuisha, itaendelea kurudi chini. Na baadhi ya mambo kama hayo ndio Mama Samia ameenda kuangalia, ameona no, all will not be good, especially this is December, ambayo inatarajiwa December wageni watatoka nje, wazungu watakuja wakiwa wanakuja kuangalia mambo ya utalii, wakija kujivinjari na Tanzania ipate revenue kutoka kwa tourism. But hayo yote yamewekwa X. Especially yesterday wakati yule Bongo Soso amejiuzuru, na huyo ndiye alikuwa anavutia watalii wengi, ndiye alikuwa na market Tanzania on the side of tourism. Sasa amejiuzuru, amesema because of this, kwa sababu ya hii mauaji, mimi siwezi nikasimama nikainua bendera ya Tanzania nikisema wageni njoo hapa ni kuzuri. Na ukimsikia vile anazungumza, anazungumza na moyo mzito kwa sababu ya yale ambayo aliyaona. Do you think kuna mzungu mahali fulani ambaye ataona hiyo video, ambaye atakutana na zile maandishi, because aliweza mpaka kuandika zikaingia kwa mitandao, ayasome vizuri, alafu tena achukue miguu yake aende mpaka Tanzania? That is nonsense. Hakuna mwenye atafanya hivyo. Na ina baadhi ya hayo mambo ndio imemsukuma Mama Samia mpaka ameanza kuitisha dialogue, ameanza kuitisha mazungumzo ambayo haiwezekani. Because mimi mahali nimefika na vile nimejua Mheshimiwa Tundu Lissu, because yeye ndiye kiongozi wa upinzani, which means yatolewe gerezani hache we have that dialogue. Lakini do you think Mheshimiwa Tundu Lissu will beg so low, anaweza akajisusa kiasi hicho mpaka amsikilize Mama Samia na mazungumzo yake yote ya kutaka tena kuendelea kuiongoza nchi? Na mimi nishawaambia na mapema, kama kweli kunataka kutafutwa amani ya kudumu Tanzania, because hata haya ambayo yanamsukuma yanayomtisha Mama Samia ni amani hakuna. Maana dunia, nchi ikiwa haina amani ndio hata investors hawakuji. Anataka wache kwa sababu kuna amani, so anataka kujenga amani, na hii amani hawezi akaijenga bila haki ndani yake. Na haki itapatikana vipi? Election ifanywe, wananchi wahusishwe, kila mtu aridhike na mambo yaendelee mbele. Na kama kweli Mama Samia anaona ilikuwa ni haki kweli ya kile chenye alikifanya, mbona ametoroka wananchi mpaka sasa hivi? Bado amewatoroka. There is a distance between wananchi na Mama Samia mwenyewe, kiongozi wao ambaye anafaa kuwa close na wale watu ambao anawaongoza.
Hataki hata kuzungumza na wao. Kwa nini? Ameenda kuapishwa katikati ya msitu akiwa analindwa na maaskari wengi, na kando kando huko nje akiwa analindwa na simba na nyati na nyani na kila wanyama. Why? Niangalie vizuri, mambo itengenezwe sambamba, ndio Mama Samia mwenyewe apate amani hata mahali alipo, maana amani itamkoma, hata waipata amani mpaka roho za hawa watu wote waliokufa angalau hata compensation. Wengine hata familia zao hazijazika wapendwa wao. Unyama wa hali ya juu. Na ndio manake Watanzania wamesimama kidete wakisema haya yote lazima yakomeshwe.